Mtazamaji wa JKT Media, mchaka mchaka wa usaili katika mikoa yote hapa Tanzania bado unaendelea, na leo tuko hapa mkoani Mbeya ili kuangazia mchakato mzima wa usaili wa vijana ambao wanataka kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa unavyoendelea. Hapa nilipo tayari niko na maafisa ambao wanasimamia zoezi hili, watakwenda kutupitisha na kutuambia kile ambacho mpaka sasa kimekwisha kukamilika, lakini pia nini ambacho kinaendelea mara baada ya mchakato huu.
Zoezi hili tulianza tarehe 21 na tulianza kwa ukaguzi wa vyeti pamoja na vipimo. Zoezi hilo tumeendelea nalo mpaka kufikia tarehe ya jana, tumeweza kukamilisha zoezi la ukaguzi wa vyeti, na kinachosubiriwa sasa hivi ni majibu ya daktari ili tuweze kukombaili matokeo na hatimaye tuweze kuwasomea vijana matokeo. Tumefanya zoezi la kukimbia kwa maana ya kuweza kupima utimamu wa mwili wa vijana, na tunatarajia baada ya kujumuisha kupata matokeo kwa ujumla, kufanya majumuisho baada ya vipimo vya kutoka kwa daktari na kufanya majumuisho ya ukaguzi wa vyeti, tuweze kuwasomea vijana matokeo na hatimaye tutawajazia fingerprint kwa wale ambao watakuwa wamepita, na mwisho tutaandaa ripoti na kumkabidhi mkuu wa mkoa.
Mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yanawalenga vijana wa Kitanzania, na ili kuwapata vijana hao, Jeshi la Kujenga Taifa limehusisha idara ya uhamiaji pamoja na mamlaka vitambulisho vya taifa NIDA ili kubaini taarifa za vijana hawa.
Katika zoezi hili nimeshiriki kuainisha uraia wa wasailiwa wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka 24 25. Katika zoezi hili kuna baadhi ambao tumewabaini wana changamoto za uraia. Kwa hiyo tumeweza kufanya mahojiano ya kina kwa kuuliza vizuri kuhusu machimbuko ya familia zao, lakini pia kuwasiliana na watu wa karibu wa familia zao ili kuweza kujiridhisha juu ya uraia wao.
Katika zoezi hili tulikuwa na jukumu la kuangalia taarifa za waombaji wote katika mfumo wa NIDA kama zinaendana na taarifa zile za nyaraka walizoziwasilisha. Katika hili zoezi tumebaini baadhi ya mapungufu. Baadhi ya mapungufu hayo ni katika taarifa za miaka, kuna wengine miaka inatofautiana, kuna wengine taarifa za majina yao, kuna tofauti za spelling, kuna tofauti za majina. Na katika hizo taarifa nyingine, hizo tofauti, kuna nyingine zinarekebishika, nyingine hazirekebishiki.
Mtazamaji wa JKT Media, yamekuwa akizungumzwa mengi kuhusu upatikanaji wa nafasi hizi, na hapa ni baadhi ya wasailiwa wakitoa shuhuda zao namna ambavyo wamepita kwenye mchakato mbalimbali mpaka kufikia hivi sasa.
Mimi ninafurahi sana kufika siku ya leo katika usaili huu, maana tunakaribia kufika mwisho. Lakini nilipofika mahali hapa nimejifunza vitu vingi kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linafanya vitu vyake kwa haki. Japo mtaani tulikuwa tunasikia tu wanazungumza masuala ya connection, lakini hapa tumeona wakifanya kwa haki. Na niwashauri ndugu zangu wengine ambao wakisikia nafasi hizi wanasita, basi wasisite, waamini kwamba jeshi hili ni la haki na watafanyiwa kwa haki.
Kwa majina naitwa Gift Lusekelo Mtawa, ni mzaliwa wa Mbeya. Kipekee nimefurahi sana kusikia taarifa za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Nataka nijifunze vingi, ulinzi wangu binafsi na kwa watu wengine, ili nikitoka nikienda hata mtaani nijue vitu vingi, kulinda taifa na uzalendo kuzidi kuboresha zaidi.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo zoezi la usaili wa vijana ambao wanataka kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa linatamatika hapa katika mkoa wa Mbeya. Kutokea hapa mkoani Mbeya, mimi ni Sajini Jamila Mutabazi, JKT Media.
Vijana.